Asante. Pengine mheshimiwa, kuna mirengo ilikuwa imebuniwa hapo awali, miungano ya kisiasa ilikuwa imebuniwa. Kwa sasa hivi wewe ulikuwa katika muungano wa NASA. Tumeona Jubilee juzi lilianza haya maneno, sasa imefika nyumbani kwenu, mbona mkavunja NASA?
La, sisi ndio tulikuwa na matatizo ya NASA kabla Jubilee haijaanza kuzambaratika. Najua NASA imezambaratika na nadhani Jubilee pia iko kwenye hiyo njia, inaenda kwa speed sana. Walikuwa wanasema mtuangalie sisi, we are the biggest party, I don't know, after ANC of South Africa and so on and so forth. Lakini sasa unaona matatizo yale yale ambayo ilitukumba ni yale yale ambayo inawakumba sasa, mengi yao ni is the same problem. Lakini sisi upande wa NASA tumevunja NASA kwa sababu moja tu ambayo Mheshimiwa Musalia Mudavadi alisema kwamba kulikuwa na ukosefu wa imani baina ya wanachama wa NASA, trust deficit, eh? Hiyo ilikuwa matatizo, na huu muungano haukuwa chama, ulikuwa muungano wa vyama na ulikuwa muungano ambao tunasema kwa Kiingereza pre-election, ile ambayo kabla hujaingia kwa kura mnakubaliana, kabla hamjaingia kwa kura, ndio yale mnayofanya kupata kura, kupata kura zenu za urais, hapana sema ya general election, mnaifanyia pamoja, you combine efforts. Hiyo kuja pamoja nasaidia kuingiza watu wa sehemu tofauti kwenye mrengo huo na mnatafuta kura. Mara nyingi hii mirengo haishi kupita kura moja, na hii yetu ambayo tuliunda, na mimi nilikuwa ndani kama mwenyekiti, there were four chairmen in it. Mimi ndio represent upande wa ANC pamoja na senator wa Siaya, Bwana Orengo, na upande wa ODM na Muthama siku hizi alikuwa upande wa Wiper and another colleague upande wa Ford Kenya na baadaye chama cha Mashinani. Tulifanya kazi pamoja, kampeni tuliifanyia pamoja, na kwa hivyo vyama tano walikuwa wanaombea kura kwa NASA na kusema pia kwamba watu wasipoingia NASA watanaswa. Mlisikia hayo yote hayo, na tukiwa tukiombea Bwana Raila hizo kura, kwa sababu ndiye alikuwa candidate wetu, na tulifanya with our hearts and kwa hali na mali. Unajua mambo ya kisiasa sio tu kuwa present, you have to help finance in your own way. Kila mtu anatoa kitu kusaidiana na yale, lakini baadaye ikawa kwamba kura ilipoisha hatukusikizana jinsi ya kubeba majukumu ambayo tulikuwa nao. Sasa sio kama wale walioshinda, hatukushinda kama wale ambao sasa walikuwa wa opposition. Jinsi ya kusikizana roles kwa bunge haikuwa rahisi. Ikawa kwamba ODM ambao was a big partner wakajitakia wakasema, tulishinda lakini sisi ndio wengi. Wakasema let the majority have its way, walio wengi ni wanaamua na walio chache wasikizwe.
Je, ANC imepata mgao wake wa pesa za
Sasa ikawa tulikuwa na hii ya mambo ya majukumu ndani ya bunge ya Senate na National Assembly, na pia kwamba tulikuwa tumesikizana ile pesa ya kiserikali ambayo inasaidia vyama ya kisiasa jinsi itakavyogawa.
Lakini sasa how do you feel kuondoka katika NASA, ninyi kama watu wa ANC, kama mbunge Sakwa Bunyasi, unahisi vipi kuondoka katika muungano wa NASA?
Lakini mimi binafsi sina tatizo lolote, lakini mimi kama leader najiambia kwamba tungalikuwa na uwezo wa kushirikiana na vyama vingine, sio tu all over the country, ha? Sisi tuna mbunge Kwale, ODM ina wabunge na governors wa two, wawili Pwani, Jubilee nayo wawili pia. Sisi tuna Ford Kenya ina mbunge kutoka Kisii kwa mfano na wana wafuasi kutoka Turkana. We have support in Taita Taveta. We have very many areas ambayo tuna support.
Kwamba nchi yetu ingaliendelea vizuri ikiwa hii miungano ingalidumu, lakini haidumu. Inaweza kudumu tu ikiwa kuna demokrasia ndani ya miungano na ndani ya vyama pia.
Sasa mnaelekea wapi kama ANC? Mmetoka, mnaelekea wapi? Mtaungana na kiongozi yupi? Ruto?
Hapana, sasa wajua hiyo ndio tabu moja tunayo. Hata mimi binafsi na hii nimesema kwenye program zangu publicly kwamba watu wasiungane kulingana na ni nani na nani na nani. Ndio sababu moja vitu havidumu. Nasema safari hii sisi lazima tuungane na Raila, tuungane na Musalia ama tuungane na chama ya Uhuru ama nani. Inayodumu ni kwamba watu naungana kulingana na maono ya hiyo chama na nasemaje, sera za chama. Mseme kwamba hiyo ndio msingi wa miungano dunia kote, na it's still early. Ukiangalia this last two elections, in fact three elections, in fact more, 202, 207, 2013, 2017, these coalitions zilikuwa formed not more than 6 months before the election. In fact, sometimes about three. In 2013, we had an election in March. The agreements were reached in December. Hizi za watu wa Jubilee, kwa mfano. And so tuna time ya kutosha kusikizana na wengine. Tunapozungumza, tunavyokaa tunazungumza hivi, kuna nyingi ambayo inaendelea kuzungumza na wenza, na wengine, kusikizana, kutosikizana. Kuna wale ambao wanatafuta where they have the best opportunity, kuna wale ambao wanataka uongozi wenyewe. So there are very many things to consider. Inaendelea na hiyo ni healthy for democracy.